Wewe Kaseke unafoka mbele ya Simba, unafoka eti unafokea watu pale wachezaji. Mnamwangalia.
Issa, ina maana katika matokeo uwanjani hapa hampati mazuri.
Dabi ya hapa, nisikilize, nisikilize.
Wewe unafikiri shida itakuwa kwenye sehemu ya ufundi au ya benchi la ufundi au kwa wachezaji uwanjani?
Kuanzia kwenye timu mpaka benchi la ufundi. Hapa kwa sawa. Tuwaombe viongozi wetu.
Umeongea point. Umeongea point.
Tuwaombe.
Ongea na Mo, ongea na Mo.
Wachezaji sio mo.
Ah, ongea.
Wachezaji tuwaombe. Kama kuna shida yoyote, malizeni. Nyie hamuumii ujue. Sababu mna mishahara yenu, mna maisha yenu. Wanaumia ni watu ambao wanakuja uwanjani.
Kweli sisi hapa.
Ambao watu hawa wanatoa fedha zao.
Mimi naumia.
Watu hawa wanaacha kazi zao. Watu hawa wanaumia. Watu hawa ndio wajitoa sana.
Ni kweli.
Bro, mpira sio ndoa.
Eh, ni kweli.
Ndoa utakuta mama mkwe shangazi. Mpira ni mchezo wa makosa. Dakika 90 tupate matokeo. Hamna shabiki yote duniani ambaye anapenda kufungwa wala kudraw.
Issa, sio kama wenzenu Yanga na Azam wako bora kuliko nyinyi msimu huu.
Hakuna. Bro, sio kweli. Tuna timu nzuri?
Namba zinaongea.
Hapana. Sio namba, hapana.
Yanga mechi ya tano hajapoteza. Sio ubora huu.
Tuna watu wazuri, shida ni hamasa, na kama kuna vitu mle ndani waweke sawa.
Kwa ubora mpo sawa sawa nyinyi na Yanga na Azam, si ndio?
Tuko sawa bora kabisa. Yaani zaidi sisi, kwa sababu sisi ni klabu bingwa.
Si klabu bingwa, wewe unatufananisha na Azam.
Kabisa bro. Sawa.
Sio bingwa hii.
Kwa hiyo ukisikia Simba ni habari nyingine kabisa.
Umeona hii?
Ndio maana unaambiwa tunaomba sisi hapa viongozi wakae chini,
Umeona hii? Klabu bingwa hii.
Wakichelewa
wamalize.
Isa, waambie umeona hii?
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Klabu bingwa hii hapa.
Yanga mko na shirikisho makundi, unaweza kuwapa salamu yote ya pongezi.
Umeona hii? Klabu bingwa hii.
Pongezi hamna.
Eh?
Hamna pongezi.
Shirikisho na makundi wenzenu
Ile ni failures. Kaongea blaza yangu Haji Manara hapo.
kwamba
Ni failures.
Eh, Elias.
Yaani aliofeli kafeli tu bro.
Wamesema ni kombe la ruza lile.
Rusa.
mbona sherehe za kuwapokea kubwa?
Ukisikia mtu anaambiwa,
Kwa sababu si watoto sasa, watoto
tutaangalia uende ufundi au wapi. Kisha feli huyo.
Rusa.
Kisha feli huyo manake.
Sio mndende.
Ufundi au makanika wapi?
Rusa. Rusa ni umeferi
Tayari kisha feli huyo.
hivi VETA VETA, ukianza
yani.
Sawa.
kuuliziwa VETA
Alofaulu huwa ulizwi hivyo tena. Yaani safari juu tu. Anang'aa huko.
Eh, ni kweli.
Mabima ngapi? Ndio maana wala wenye suti sima kapokelewa. Sio makelele mengi. Sio maua maua hapana.
Sherehe hakuna hapo.
Tushazoea. Lakini kwa mpira huu sio Simba hawa. Hawa sio Simba.
Sasa huko kimataifa inakuwaje kwa mpira huu?
Ndio maana tunawaambia sasa viongozi.
labda tutafika huko.
Hawa sio Simba. Kuna nini?
Dirisha
Isa waambie sasa hivi hapa.
Kuna kitu gani?
dogo la kuja, nini kifanyike?
Isa waambie.
Ndio nasikia wa viongozi.
Dirisha dogo lifanyike.
Isa wewe ndio sisi Isa wewe Isa ndo huyu.
Waweke sawa. Waweke sawa. Sawa, waweke sawa.
Isa
Umeona Club Africa?
anakoshi sisi Isa huyu.
Uongozi wao wote wamejiuzuru.
Eh.
Wanajua maumivu ya mpira wanayajua.
Kwa mechi ya Yanga tu.
Wanajua washabiki wanavyoumia.
Wachezaji wamepigika pale pale,
Bro, achana mtu ambaye anaingia uwanjani, anashabikia, alafu huyo mtu ametoa hela yake.
Isa.
anatoa hela yake, hapati chochote.
Ah, usiondoke.